Uliza hapa kwenye mahari, tunaposema mahari ni haki ya nani? Anayeolewa. Usiseme mke, manake mama pia naye ni nani? Ni mke. Mahari ni haki ya nani? Anayeolewa. Sasa imezoeleka ni kaida, mtu akija kuposa haiti yule binti akaulizwa kwamba haya, umekuja kuletewa posa, mahari wataka. Sijui kama kuna familia zafanya hivyo, na kama wako watuambie, lakini mara nyingi wazazi wao ndio wamaliza kila. Na sasa wewe watuambia kwamba mahari ni haki ya anayeolewa. Sasa ule binti hakushirikishwa katika yale mahari, binti hakushirikishwa katika yale mahari. Na saa ingine wazazi humwambia ule mume tupe 200,000, saa ingine humwambia tupe chochote. Sisi kukupata wewe ingekuwa ni lazima hata tukununue tukulipe sisi mahari tungekulipa. Wallahi jamanini, kuna waume yataka tuwapose sisi, lakini waume hao na wakija kuposa ukataliwa. Kuna wanaume akhi, yatakiwa wewe ende wewe fulani ndo ni kuozeshe binti yangu na mahari takulipia mimi, lakini hoyo hoyo lao akaya wewe utamkataa, manake utauliza wafanya kazi wa toa darasa pale Shibu. Samahani, darasa damlisha darasa mke nyumba mepangisha wapi? Mshomoroni. Fayo wakawa amekuja juzi tena, juzi juzi alikuwa hapa toka London na amekuja tu mara moja atafuta mke, mwambie aje. Hatuisi huswali haswali, huna tembo hanwi, huna maya zamzamu au huna tembo, mwete mtoka London wete tapata kunjengea na mimi nyumba la haya. Ya Allah. Sasa wazazi wamekaa waka nini, wakakubaliana mahari, tupe kile ulonacho. Fahali naye alipoambiwa tupe ulonacho, kati ya mkono mfukoni alionao shilingi 10 kaitoa shilingi 10 nacho si, ni kitu si kitu. Mke hakushirikishwa. Je, itasihi? Si ndio swala lako au nimeeleza makosa? Sawa sawa. Itasihi ikiwa mke atayakubali muloyapitisha nyinyi, lakini mke akisema siyataki hayo mahari hayo, haitosihi. Na maana si maana haitosihi ndoa. Lao mkamuozesha ndoa itapita, ndoa itapita, lakini mahari itabidi yabadilishwe. Wajua mahari, mwanamke aweza kuozeshwa bila ya mahari ikasihi, lakini ni lazima baadaye apewe mahari. Haimaanishi lao mahari hayajatolewa ndoa haiwezi sihi. Mwanamke aweza kufanya hivi, aweza kukataa kuingiliwa, sio kuolewa. Kuna kuolewa na kuingiliwa. Wewe baba umemwozesha binti, mahari bwana amesema atalipa baadaye. Binti akenda, mahari yangu anta nishazungumza na budaa, nitampa baadaye, hunipi sikupi. Ana haki, wala hakuna wezao akaja, mwanangu tafadhali usituaibishe. Si aibu haya, mwate tutalala pamoja, lakini we zunguka mashariki, mimi nitazunguka, ukinipa changu takupa chako. Kwa hiyo kwa lugha ya sasa, nipa nikupe. Na mke tahadharini, wale waume waambiao mahari nitakupa baadaye. Mke akikubali leo, mume amekwambia kesho nenda pokea, kesho hakuna chochote. Mke ataka kwambia kesho ukiwa hukunipa na mimi sikupi, khalas. Ukimkubalia leo hufai tena kufanya nini? Ndo for good. Ukisha kumkubalia once, hufai kumkatalia kusema wewe mahari yangu hayanipa. Mlikubaliana vipi kuhusu mahari? Aliniambia siku mbili tu. Mwambie subiri hizo siku mbili. Subiri mke mpaka akupe chako, mpaka utiliwe mkononi na wewe ndio haya. Wayusallimu taslima.
Sasa kwa nini ustadhi wewe utuambia mahari ni haki ya mke? Hatujasikia wakati wa maswahaba, wakati wa Mtume ono. Ilikuwa vijana mabinti wamesalimisha amri kwa wazazi wao kila jambo, si ho hawa wa sasa wamalizana na wanaume katika kila mambo. Zamani mzee atatoa ushahidi hoyo mke amemuona siku ya kuingia ndani ndo amemuiwa huyu, na mke amemuiwa yeye, ni huyu. Pengine alikiambiwa tu handsome mzuri, mbona mfupi. Mwingine ameambiwa mashallah mwili wastani, akia ni lengo lokobwa njongo hoyo mrefu kama rafiki yangu ule kule. Sasa hivi sasa mtu atamjua huyu mrefu huyu, lakini zamani ilikuwa miskini, wewe hujui mke miskini. Angalia hii standi ya simu, mume akiingia amepinda kwenye mlango hapiti. Ha, akimwangalia mke, mbona huyu ni mke wangu mwanangu? Manake ukifuatana naye watu watakuuliza ndio kumpeleka mtoto half term, kumbe ni mkeo. Ndio hali ya zamani, lakini hali ya sasa vijana na haikutokea baba, mimi sitaki mahari haya, mimi nataka kadha. Lakini wa sasa watakwambia kwa upe, baba, kwenye mahari mimi nitaka smartphone, nitaka ile Samsung 10 S10 Plus. Ah, mwanangu, wajua mimi nilikuwa nimepanga nende umra. Utakwenda kwa binti yako mwingine, si huyu binti huyu hapa bila plus Samsung 10 Plus, sijui plus 10 hiyo, hakuna kuolewa, hakuna ndoa. Wewe wapanga dili na mwanao ameshapanga dili, au kinyume, binti na mume wameshakubaliana, wewe hukukubali. Akija mume wewe ukataka kumshindikiza msumari, mwambie mahari tunataka 500,000. Ule mume akija mwambia ule mke, bwana, mimi sikujua kwamba wewe ni Boeing, mimi naona ni Kivitz, mmekuwa kama ndio kununua ndege, tena ndege yenyewe ni hiyo Boeing. Naambiwa 500,000. Ah, sina. Ankwambia 500,000. Ngoja sikiza hapo hapo usikate. Halo ba, salamu aleikum. Ankuja yule mume, mwambiaje? Naambia 500,000. Ah, 15,000 tu, sitaki zaidi ya hapo. Wewe wataka 500,000, mke amesema ataka 10,000. Kasema wewe ukasema bila 10,000 na bila 500,000 mimi siozeshi. Tutakwambia ozesha na mahari ni 15,000. Ah, mimi namsomesha skuli. Thawabu zako kwa Mungu. Mimi namfanya mpaka awe daktari, thawabu zako kwa nani? Kwa Mungu. Usitake sasa ulipize hapa. Faida ya mwanamke kuolewa rahisi ni ule mke mume kila wakati akiwa ule mume ni binadamu hulifikiria lile, huyu sikumnunua, huyu nimefanya nini, nimemuoa. Lakini ule mume andikwa kigongo na mke 700,000, hukwambia hey, shika adabu, deni benki mpaka leo sijamaliza, ukifanya mchezo utakwenda kukuuza nilipe senti zangu. Ajua wewe hukumsikitikia na yeye atakusikitikia. Sawa? Naam.